Hii ni sehemu ya 20 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Froliani, anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 19 tuliishia pale ambapo mara baada ya Mama Lucy kuwafukuza Bernard pamoja na rafiki yake, kisa David alikuwa amefika pale nje, Lucy akawazuia, alikuwa anahitaji kuzungumza. Kilichoendelea mimi na wewe tujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu hii ya 20. Lucy alionekana kupendeza mno kuanzia gauni aliyokuwa amevaa, mkoba aliyokuwa amebeba pamoja na urembo mbalimbali ambao ulikuwa upo mwilini mwake. Vyote vilizidi kuonyesha uzuri aliokuwa nao mpaka Bernard pamoja na Patrick walibaki wanashangaa huku wakiwa wanajiuliza inakuwaje kwa matatizo yale yote yaliyopo, lakini Lucy anaonekana hajali chochote kilichokuwa kinaendelea. Lucy akasogea karibu kabisa na sehemu alipokuwa ameketi Bernard pamoja na Patrick na kuhitaji kuzungumza kitu na Bernard. Kitu kimoja ambacho kuanzia sasa unahitaji kukielewa Bernard. Wanachozungumza wazazi wangu wako sahihi kabisa, na sisi hatuhitaji tena kukuona hapa nyumbani kwetu. Na pia sahau kabisa kama ulishawahi kuwa na mtu kama mimi. Sikuwahi kukupenda. Na huyu aliyefika hapo nje ndiyo mwanaume ninayempenda na ndiyo mume wangu mtarajiwa. Yalikuwa na maneno kutoka kinywani mwa Lucy ambayo yaliwashtua sana na kuwashangaza sana, hasa Patrick ambaye hakutarajia kabisa kama Lucy angeweza kuzungumza maneno kama yale kutokana na jinsi anavyomfahamu. Yaliwashtua sana maneno yale. Lucy, shemeji yangu, nazungumza nini wewe? Alizungumza Patrick kwa mshangao sana. Shemeji? Wewe una shemeji hapa? Wewe una ushemeji na mimi tangu lini? Ukiwa mwanamume usipende kuwa kimbele mbele kwa mambo yasiyokuhusu, alizungumza Lucy na kumweleza Patrick kwa dharau mno, na tena macho yake yalionekana kuwa makavu kabisa kusisitiza yale yaliyokuwa anazungumza alikuwa anamaanisha. Mara baada ya kuzungumza yale, Lucy alimaliza kwa kuwasonya Bernard pamoja na Patrick na kisha kaanza kuondoka kuelekea kwenye gari iliyokuwa ikimsubiri, ambapo David alikuwemo ndani yake. Alianza kuondoka mle ndani kuelekea kwa David ambaye alikuwa nje. Kabla hajaondoka, Bernard akamshika Lucy mkono na kumsimamisha, kisha naye akasimama. Kwa rafiki yangu Patrick itakuwa ni vigumu sana kuweza kukuelewa Lucy, lakini kwa upande wangu nimekuelewa, tena nimekuelewa sana, na jinsi ninavyoumia mimi na kuteseka ndani ya moyo wangu, naamini nawe ndivyo hivyo hivyo unavyoumia Lucy, japo kwa wakati umejitahidi sana kuwa jasiri. Naomba nikueleze kitu. Upo sahihi sana katika maamuzi yako uliyochukua, na najua umeamua kufanya hivyo kwa kuzingatia afya ya baba pamoja na kutokwenda kinyume na leo wanalolihitaji wazazi wako. Natambua fika kwamba Lucy unanipenda mno, lakini sasa hivi jitahidi kusahau, japo binafsi upande wangu itakuwa ni ngumu sana kuweza kusahau kwa jinsi ulivyozama na kutawala katika moyo wangu. Hata siku moja usije kujilaumu kwa maamuzi haya mazuri uliyoyachukua. Nakusifu. Nakusifu sana Lucy. Naendelea kuwa na moyo wa kijasiri siku zote, na pia mpende kwa dhati mwanaume uliye naye na baraka njema iwe juu yako. Yalikuwa ni maneno ya kishujaa ambayo alizungumza Bernard katika hali ya ujasiri na kumweleza Lucy. Alikuwa anamueleza pale pale. Maneno yale machungu yaliyojaa ukweli ndani yake yalimfanya Lucy ashindwe kuvumilia. Akaanza kulia. Akaanza kulia Lucy, kwa sababu ni kweli ilikuwa anailazimisha nafsi yake kutenda vile kwa ajili ya kwenda sawa na wazazi wake na kujali zaidi afya baba yake, japokuwa ndani ya moyo wake Bernard pekee ndiye aliyekuwa anampenda. Alikuwa amejilazimisha tu kufanya vile ili kuokoa afya ya baba yake aliyekuwa anaumwa, na msaada pekee alikuwa ni yule mwanaume ili kuweza kumsaidia kumtibia baba yake, lakini moyoni alikuwa anaumia sana Lucy. Bernard akatoa kitambaa chake na kumkabidhi Lucy kwa ajili ya kujifuta machozi. Lucy akakipokea, akatoka haraka pale ndani na kuelekea katika gari la David ambaye yeye alikuwa hajashuka, maana alifika pale kwa ajili ya kumchukua Lucy na kwenda katika matembezi yao. Maneno ambayo aliyozungumza Bernard Yalimshangaza sana Patrick pamoja na wazazi na kumwona Bernard ni mtu wa tofauti kabisa. Wote walishangaa sana pale ndani mara baada ya Bernard kuzungumza maneno kama yale. Mara baada ya Lucy kuondoka tu pale ndani, Bernard akageuka upande wa wazazi na kuhitaji kuzungumza neno dhidi yao. Aligeuka pia kwa wazazi akihitaji kuzungumza nao japo neno moja. Wazazi wangu wapendwa, mama pamoja na baba kipenzi mzee Renard, kwa muda mrefu sana sikuweza kupata upendo na mapenzi kutoka kwa wazazi wangu, na hii ni kutokana na wao kuniacha peke yangu angali mimi nikiwa mdogo. Lakini kwa muda mchache ambao nimekuwa karibu nanyi, nami nilijihisi kwamba ni kama mtoto nisiye yatima kutokana na upendo na mapenzi makubwa mliokuwa mnanipatia. Kile kidogo ambacho nilikuwa nakileta kwenu pamoja na kwa Lucy pia, naomba tu wazazi wangu msifikirie kwamba ile ndio sababu ya mimi na Lucy kuanzisha mahusiano yetu, bali lile lilikuwa ni jambo lililojitokeza tu baina yetu. Japokuwa mimi ni fukara, lakini siku zote huwa napenda kumsaidia mtu yoyote mpiganaji kama nilivyokuwa namsaidia Lucy. Nilikuwa najua atakuja kutukomboa sisi mafukara ambao tunashindwa kuthaminika mbele ya watu wenye fedha. Naombeni mnisamehe sana wazazi wangu kwa nilipowakosea. Lakini hata sisi pia mara nyingi wenye pesa wanapokuja upande wetu huwa tunasahau kabisa thamani ya fukara. Sisi tunakwenda, lakini siku zote nitabaki kuwaheshimu kama wazazi wangu mliokuwa bora kwangu. Maneno hayo ya Bernard yaliyofanya wazazi wabaki kimya na kushindwa kabisa kuzungumza jambo lolote, kwa sababu kwa kiasi fulani nafsi zao zilikuwa zikiwasuta kwa kile walichokuwa wamekifanya. Nafsi zao zilikuwa zinawasuta pia kwa unyama waliokuwa wamefanyia Bernard, lakini kwa kuwa waliamini mwenye pesa ndiye mwenye nguvu, walikuwa hawana haja ya kuyaweka akilini mwao yale yote aliyokuwa amezungumza Bernard. Baada ya kumaliza kuzungumza yale yote mbele ya wazazi, Bernard pamoja na Patrick wakatoka pale nyumbani na kisha kuondoka. Maneno ya Bernard yalimshtua sana mzee Renard. Mara baada tu ya Bernard kuondoka, alizungumza kauli ambayo hata Mama Lucy aliweza kuishangaa. Pamoja na yote tuliyoyafanya, lakini aliyozungumza Bernard ni ukweli, na pia tuombe sana nafsi hii isije ikatuhukumu hapo baadaye. Hayo ndiyo maneno ambayo alizungumza mzee Renard. Aliweza kuzungumza vile tu mzee Renard mara baada ya Patrick pamoja na Bernard kuondoka. Hakuna lolote, tumeshateseka sana, kwa hivyo acha na sisi tuionje raha ya maisha katika uzee huu tulionao. Alizungumza Mama Lucy na kuonekana kuyapuuza maneno aliyokuwa amezungumza mumewe, lakini pia alikuwa anatoka pale sebuleni na kwenda kuendelea na shughuli zake za kawaida pale nyumbani. Wakiwa njiani kurejea nyumbani, bado Patrick alikuwa na mkanganyiko mkubwa sana ndani ya kichwa chake, hususan kutokana na kile alichokuwa amekifanya Bernard. Alikuwa amebaki kumtafakari tu bila kumpatia majibu. Patrick alikuwa anatafakari tu kwa nini Bernard katumia ujasiri mkubwa sana kiasi kile. Alikuwa anatafakari tu bila kumpa majibu. Kwa kweli sijui hata nikufananisha na nini Bernard, maana nahisi una roho ya pekee sana. Hivi kwa nini uliamua kufanya kitu kama kile? Alizungumza Patrick na kuuliza kwa mshangao sana. Kitu kimoja tu rafiki yangu, naomba ukizingatie. Jifunze kufanya moyo wako uwe huru. Jifunze kufanya moyo wako uwe huru. Na ili moyo wako uwe huru, basi ni vyema ukawa mwepesi wa kumsamehe aliyekukosea, hata yeye mwenyewe pasipo kutambua kosa lake alilolifanya au analolifanya kwako. Ni kweli nampenda sana Lucy, na hata yeye ananipenda mno, lakini analazimika tu kufanya vile kutokana na mazingira aliyopo. Pamoja na yote, nashukuru tamanio langu kubwa dhidi yake nimeweza kulikamilisha. Tamanio? Tamanio lipi hilo kaka? Nilikuwa natamani sana niweze kumfikisha mbali kielimu, na namshukuru kwa asilimia kubwa nimeweza kulifanikisha jambo hili, na sasa natarajia kumuona Lucy mpya kabisa. Nilikuwa na maongezi kati ya Patrick pamoja na Bernard, na kwa upande mwingine Patrick alikuwa anamuona Bernard kama ni mtu aliye dhaifu sana, kwa sababu kwa mawazo yake kama yeye ndiye angekuwa amefanywa jambo kama lile, lazima wazazi wa Lucy wangelipa gharama zote alizokuwa ametumia kumsomesha binti yao. Lazima angedai Patrick, lazima angedai, na alikuwa anayafikiria na kuyawaza yale huku akisahau kabisa kwamba hata yeye alishawahi kukutwa na jambo kama lile katika maisha yake, na mbaya zaidi alishindwa kabisa kufanya lolote zaidi ya kuishia jela tu.
Wakiwa wanaendelea na safari yao ndani ya gari, bado Lucy alikuwa akiendelea kulia mno kutokana na maneno aliyokuwa ameelezwa na Bernard. David yeye alikuwa haelewi chochote kilichokuwa kinaendelea zaidi kumwona Lucy anazidi kulia tu. Alikuwa haelewi kabisa chochote kilichokuwa kinaendelea David, na mwisho akaona ni heri aweze kuvunja ukimya na kumuuliza Lucy sababu inamfanya angue kilio namna ile. Na pia akilini mwake Lucy alikuwa anawaza endapo David atamuuliza lolote, ataamua kumpasulia ukweli kwamba yeye anaye mwanaume ampendaye na hayuko tayari kabisa kuachana naye. Alikuwa anafikiria kujibu vile kama ataulizwa Lucy na David. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 20 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 21 ndani ya Thamani ya Fukara.